Tunazidi kutazama taarifa za yanayojiri kwa kuangazia taarifa kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Tuelekee Mpeketoni ambapo familia moja mjini Mpeketoni, kaunti ya Lamu, inalalamikia kukosa makazi baada ya afisa mmoja wa jeshi la ulinzi KDF kuwalaghai kipande chao cha ardhi cha ekari 10 walichomiliki kwa zaidi ya miaka 30. Kulingana na familia ya mzee Hussein Duba, afisa huyo ambaye pia ni jirani yao aliahidi kumsaidia mzee Duba kutafuta hati miliki ya kipande hicho cha ardhi kabla ya kubadilisha umiliki wa ardhi hiyo. Familia hiyo imeongeza kusema kwamba afisa huyo amekuwa akiwashawishi kuchukua shilingi 100,000 ama awapatie ardhi sehemu nyingine, jambo walilolikataa. Afisa huyo ambaye hatukuweza kumpata anadaiwa kutumia kipande hicho cha ardhi kuchimba mawe na kujenga na kutengeneza vifaa vingine vya ujenzi kutumia mawe anayoyachimba kutoka katika sehemu hiyo. Familia hiyo sasa inaitaka serikali kuingilia kati kuwasaidia.
Mzee alikuja kulaghaiwa na mtu ambaye anaitwa Kamau Mugashia, na yeye ni askari ya Air Force na madaraka yake ni Lieutenant Colonel, na anafanya kazi DOD. Huyo mtu ndo alitumia mamlaka yake, akatumia uwezo wake, akaja kuwafurusha watu walikuwa wanaishi katika hii shamba.
Hii shamba wakati zinakuja tumekuta shamba msituni, sisi tumefeka mpaka mebanda hapa miaka 7 bana. Hawa jirani wote sisi kwa hapa tumekuja nyuma, amekuta sisi hapa, hakuna shamba ingine area hii.
Mimi ametupa mimi nje na watu yangu pamoja, watu yangu wameteseka. Mimi hakuna namna ya kufanya shamba, mimi nauza eka 2 sababu hii shamba hii watu yangu wameteseka.
Kama familia tulikuwa vile tunakosa mahali pa kukaa, mara anakuja anatutishia, tunatoka, tunakuja tunakaa hapa, na hapa si mahali petu, hapa ni kwa kazi tu tunakaa.
Tusalie Lamu.